Na baadhi ya wakulima wa pamba mkoani Shinyanga wamedai kuachana kilimo cha zao hilo kutokana na kutumia gharama kubwa kuendeshea kilimo hicho na kuuza zao hilo kwa hasara kutokana na bei ndogo, hali ambayo imesababisha wajielekeze katika kilimo cha mazao mbadala ya biashara kama alizeti, mtama na choroko. Akiripotia kutoka Shinyanga, John Mponeja ameandaa taarifa zaidi.
Wazee hawa wanaunda kikundi cha wazee Ngokolo Kiwango, na hapa ni katika mradi wa shamba la alizeti lenye ukubwa wa ekari 27 lililopo katika kijiji cha Busongo, kata ya Mwamashele, wilayani Kishapu, ambapo wanasisitiza kukipa kisogo kilimo cha pamba kwa kuwa hakina tija.
Tumeamua kujikita kwenye kilimo cha alizeti na mtama kwa sababu gharama za uendeshaji wa shamba la alizeti na mtama ni rahisi kuliko kulima zao la pamba ambao kwa sisi tunaona halina tija. Nazungumza tija kwa sababu gani? Unauziwa mbegu bei ya shilingi 1200, lakini unakuja kununuliwa pamba yako hiyo na mnunuzi wa pamba shilingi 650. Kwa hiyo tunayemnufaisha zaidi ni yule anayenunua pamba, sio anayeilima pamba.
Bei ya alizeti ilikuwa ni nzuri ukilinganisha na bei ya pamba, haina usumbufu mkubwa kama ambavyo pamba wanavyoshughulika wakulima. Kwa hali hiyo tukaona kwamba bora tuanze na hili, lakini kama ambavyo mawazo mengine yanapatikana kutokana na kujifunza, na ndio tumeanza kushaurika kwamba tunaweza tukalima zao la choroko ambalo lina bei nzuri zaidi.
Zao la mtama kwa ardhi ya hapa kwetu Shinyanga inavumilia ukame. Pili, ulimaji wake ni mwepesi kuliko mazao mengine. Sisi wazee tumetoka mbali sana huko Shinyanga, tumekuja kuchukua mashamba huku baada ya kuona kama mnavyoangalia huu mtama umeshapandwa na umekauka upukutiki na una soko sasa hivi, una soko zuri.
Tukumbuke pia Rais wetu wa awamu ya tano Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli aliahidi milioni 50 kwa kila kijiji. Kwa hiyo mimi nawaasa wazee wajitokeze kwa wingi, waunde vikundi vyao, lakini pia waweze kuvisajili katika idara ya maendeleo ya jamii.
Niwaombe wanakikundi kutoka Ngokolo, wameonyesha jambo la maana sana, wameonyesha mfano mzuri sana katika vikundi ambavyo vimo ndani ya kijiji hiki.
Nikiripotia Channel 10, John Mponeja, Kishapu, Shinyanga.